Na faida imehalalishwa katika Uislamu. Na dhana zote mbili hizi zinazungumzia ziada. Sheikh Muharram alielezea kwa kifupi nini maana ya riba. Sasa kuna riba ambayo inatokana na ni mkataba mnakubaliana sasa wa kukopeshana kwa sharti la kwamba mlipaji atakapokuja kulipa atakulipa kile ambacho alichokopa pamoja na ziada. Inakuwa ni sharti katika ule mkataba. Atalipa kile alichokopa kwa wakati huu, atakilipa baadaye pamoja na ziada. Sasa ile ziada itakuwa ni riba. Lakini riba inaweza ikawa katika sura nyingine kama ilivyoelezwa Sheikh Muharrami, ikawa kwa maana ya ujazo. Nakupa kilo moja ya maharage, wewe utanipa kilo 1.5 ya maharage ambayo pengine ya aina tofauti, lakini ni maharage yale. Sasa huu ni ujazo. Kwa kuna riba za aina mbili. Ya kwanza ni riba an-nasia na ya pili ni riba al-fadl. Hizi zote ni haramu. Sasa riba ambayo inahusiana zaidi na muktadha wetu ni hii ya kifedha, an-nasia. Alitoa mfano wa wale wanaouza change. Ana shilingi 50 50 au ana 100 100, anamuuzia kondakta wa daladala na kupa 50 50, ziko 800, ile hawezi kuchukua noti ya 1000. Hii unaeleza ukaileta kwenye ujazo, kwa sababu ni kitu kile kile, ni fedha ile ile. Sasa inabanwa na sheria kwamba hapana, hii ni riba, kama kilo moja iwe kwa kilo moja. Lakini kwenye mabenki yale ambayo yanaendeshwa katika utaratibu wa riba, tunakukopesha mathalan milioni 1, utalipa ndani ya miaka 3, pengine kuanzia mwezi ujao au baada ya miezi miwili au baada ya miezi 3. Utailipa hiyo milioni 1 na kiwango cha ziada. Kwa mfano wakakwambia utalipa na 15% ikiwa ni ziada ya milioni 1. Hii 15% itakuwa ni riba, kwa sababu wamekukopesha kwa sharti ulipe baadaye, lakini pamoja na ziada. Sasa nimetoa mifano yote miwili hii ya kuonesha riba za aina mbili. Na riba hizi za aina mbili ndio maelezo ya Jamhur. Wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekubaliana kwamba ni za aina mbili, na zote kama nilivyosema ni haramu. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja ama swali mara nyingi linapozuka, mteja amekwenda kwenye benki ama amekwenda kwenye SACCOS akakopeshwa kiwango fulani cha fedha, tuseme 100,000, akatakiwa kulipa 120,000, akapangiwa utaratibu wa kulipa labda ndani ya mwaka mmoja, kila mwezi utalipa kiasi kadhaa. Baada ya kumaliza mwaka mmoja, manake itakuwa amelipa 120,000. Akaenda kwenye benki ama kwenye SACCOS ambayo inatoa huduma za Kiislamu, wakakupangia utaratibu kama alivyozungumza Sheikh Muharrami kwenye uwasilishaji wa mwanzo, wakati anazungumzia Mikataba, na zaidi alijikita kwenye mkataba wa mauzo, na ndio ambao sana kwenye benki za Kiislamu unaotumiwa. Wao wakakwambia tukupe pesa, hicho cha 100,000 unachokitaka tutakununulia, halafu tukuuzie, utatulipa hii 100,000 na faida yetu 20,000. Wakakupangia ndani ya mwaka mmoja ukalipa kama vile ambavyo yule ambaye amechukua kwenye benki ama taasisi ya fedha inayoendeshwa kwa riba, ukalipa 120,000. Kwa hiyo wewe umeuziwa 100,000, unalipa 120,000. Mwingine akakopeshwa 100,000, akaenda kununua hicho hicho ambacho amenunua cha 100,000, akaja naye akalipa 120,000. Tofauti iko wapi? Hapo ndo kwenye swali. Kama wote tunalipa sawa sawa, tofauti iko wapi? Sasa na hili huwa linapelekea tunaposema hakuna riba kwenye Uislamu. Sasa mtu anaona hapa 120,000 huko 120,000, nyinyi mnatudanganya. Sasa zinakuja shutuma kwamba kama huku kwenye riba nalipa hii na huku kiwango hicho hicho, nyinyi wote sawa sawa. Lakini kama tutakuwa tumefuatilia vizuri wakati tunaelezwa mikataba ya mauzo katika Uislamu, tutakuwa tunajua ama tunaiona kabisa kabisa tofauti ya riba na faida. Kwa lugha nyepesi sana ambayo nataka nianze na hiyo, alafu baadaye tutakwenda kwenye, itakuwa lugha ngumu kidogo, lakini na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaelewana. Tofauti iliyopo, huyu kakununulia bidhaa, huyu amekupa pesa. Nipe pesa, nitakurudishia hiyo pesa na ziada. Hii ni riba. Ninunulie bidhaa, nitakurudishia thamani ya hiyo bidhaa na ziada. Hii ni faida. Haiwezekani mfanya biashara ametoka zake Iringa, ametoka Mbeya, amekuja na gunia lake la viazi, anakuja kuuza sokoni Kariakoo. Kule mathalan amenunua gunia 100,000, akalisafirisha mpaka analeta linafika Kariakoo auze 100,000. Haiwezekani. Ni lazima itakuwa zaidi ya 100,000. Akiuza 100,000 hakuna alichokipata, akiuza chini ya hapo amepata hasara, na biashara kwa kawaida ya biashara inatakiwa iwe na faida. Kwa hiyo ni dhahiri atauza zaidi ya 100,000. Sasa hichi ndicho kinachofanyika kwenye benki za Kiislamu. Na ndio maana huwa hawatoi pesa kwa maana kukupa hivi, hicho unachokitaka kanunue, kwa sababu wakinunua, wakikupa pesa kwenda kununua, hawana haki ya kudai zaidi ya kile pesa ambayo wamekupa. Itakuwa imekiuka misingi ya biashara, kwa sababu hiyo wakidai ziada itakuwa ni riba, na ikiwa ni riba itakuwa ni haramu. Kwa hiyo chukua mfano wa mfanya biashara tu. Sasa hizi benki za Kiislamu zinafanya biashara, na kwenye biashara kumeruhusiwa iwepo faida. Sasa naeleza hivi ili tuelewane kwa urahisi sana. Tunaposema faida tuna maana gani, na tunaposema riba tuna maana gani? Katika hali ya kawaida, kuona tofauti ya hivi vitu ni vigumu sana, na ugumu wake unakuja kwa sababu ya hizi dhana namna zilivyokaa. Waliosoma uchumi, kwa sababu hizi zote ni dhana za kiuchumi, waliosoma uchumi wanaweza kunielewa, lakini kama nilivyosema nitaishusha iwe katika lugha ambayo tutaelewana hata kwa mtu ambaye hakusoma uchumi.
Kwenye uchumi kuna matawi makubwa mawili. Kuna uchumi ambao tunasema ni unajihusisha na vitu vidogo vidogo, kitu kimoja kimoja. Alafu kuna sehemu ya uchumi inajishughulisha na vitu vya jumla. Hiki kimoja kimoja na vikusanya, alafu navitazama katika ujumla wake. Nitoe mfano. Unaweza kwenye mwili wa mwanadamu ukasema naangalia moyo tu, ama naangalia figo tu, ama naangalia maini. Hiki ni kimoja kimoja ndani ya mwili wa mwanadamu. Alafu nasema natazama afya ya binadamu, unamtazama mwenyewe kama alivyo sasa, mwanadamu mzima. Hili ni jambo la jumla. Sasa kwenye kile kimoja kimoja, samahani nilitumia hili neno, nimeelezea hivi ili nieleze hili neno. Ukienda kusoma vitabu vya uchumi kuna kitu anaita microeconomics. Sasa microeconomics ndio hii kimoja kimoja unakisoma. Unakitazama kitu kimoja, unakifanyia utafiti, unakitazama tabia zake, halafu unaweza ukaja na majibu kwamba kitu hiki kiko hivi na hivi na hivi. Alafu ile ya jumla tunaita macroeconomics. Sasa vyovyote tutakavyoelezea uchumi umegawanyika kwenye maeneo hayo mawili. Sasa unapozungumzia faida, faida kwa maana ya profit, hii ni micro component, yani inajihusisha na uchumi mdogo mdogo, ule mmoja mmoja. Ukisema riba kwa maana ya interest, hii inakwenda kwenye macro, haipo kwenye micro. Kwa sababu gani? Kwa sababu riba unapoizungumzia unazungumzia fedha. Sasa fedha huwa haisomwi kama kitu kimoja, kama vile ambavyo unaweza ukamsoma mwanadamu ama mtumiaji akawa ni mmoja, mzalishaji akawa ni mmoja. Fedha haisomwi hivyo. Sayansi ya fedha inatazama yote kama ilivyo. Sasa fedha ndiyo ambayo inaambatana na riba, ambayo tunasema ni macroeconomics. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoikataza riba, anatuambia maana yake ni kwamba isitokee fedha ikawa bidhaa. Msifanye fedha kuwa bidhaa. Hii ndo maana yake. Kwa sababu inaingia kule kwenye macro, mkishaiingiza hii, athari yake ni kubwa. Ndio maana swali huwa linaulizwa sana, kwa sababu ukilitazama katika ile hali moja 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 huwezi kupata kwa nini. Sababu si zote maongezeko tu haya, kwani tatizo liko wapi? Nchi zote hizi zinajaribu kutafuta namna gani rasilimali walizokuwa nazo wazitumie kwa ukamilifu, namna gani mfumo wa fedha ama mzunguko wa fedha uwe umeenda sawia, namna gani bei za bidhaa ziwe imara, pamoja na biashara na nchi zingine. Sasa riba ndiyo inayotumika. Sasa Mwenyezi Mungu anaikataza anaposema hapana. Ndio maana kuna sehemu kwenye Qur'an nikisoma kuna neno Mwenyezi Mungu alitumia kali kidogo, fa'dhanu biharbin minallahi wa rasuli. Ukiingia kwenye riba umetangaza vita na Mwenyezi Mungu. Hii vita maana yake ni nini? Kwa nini nasema vita?
Maanake unakwenda kubomoa ustawi, kwa sababu macro maanake ni ustawi mzima wa uchumi wa jamii. Unakwenda kubomoa huko misingi ya kuwafanya watu waishi kwa misingi ya haki, ya kuwafanya watu waishi wakipata huduma bora, ya kuwafanya watu waishi wengi wakawa wanajiweza. Huwezi ukawa katika mfumo wa uchumi ukawa na riba usiwe na matatizo ya mfumuko wa bei, haiwezekani. Tukisema mfumuko wa bei, maana yake kwamba bidhaa zinapanda. Sasa nitoe mfano ili kuonesha namna gani kwenye faida inawezekana mfumo wa bei ukadhibitika na kwenye riba haiwezekani. Katika uwepo wa benki za Kiislamu ama mfumo wa fedha wa Kiislamu, makusudio, Uislamu hautenganishi sekta ya fedha na sekta halisi ya uzalishaji, haitenganishwi, ni kitu kimoja. Kwenye mfumo wa riba wametenganisha, mfumo wa fedha uko kule, mfumo wa uzalishaji uko huku. Muulizaji aliuliza mwanzoni hapa kuhusiana na benki kuu. Kwa mfano, ingekuwa ni benki kuu inatoa fedha kwa mujibu wa kutafuta faida na sio riba, kwa maneno mengine, kwa mujibu wa kufuata taratibu za Uislamu, imeletwa kwenye benki ya Kiislamu, hapa wanaweza wakakubaliana mgawanyo kwa maana ya faida. Tunatoa kiasi kadhaa, labda tunataka sisi tutakapokuwa pesa hii imekwenda katika kuzalisha, tutachukua asilimia kadhaa, na yule aliyepewa fedha ile atakayekwenda kuitumia katika uzalishaji, wakakubaliana labda asilimia 60 kwa 40 ama 50 kwa 50 ama 30 kwa 70. Ni makubaliano. Ndugu yangu Yasir atakuja kuzungumzia mkataba wa mudharaba, ni wa ushirikiano. Sasa mfumo wa fedha wa Kiislamu umeiondoa riba, alafu ukaweka mkataba wa mudharaba ama musharaka. Na hii ndiyo ambayo wanachuoni wa masala ya uchumi wa Kiislamu wanapigania zaidi, kwa sababu ukishakuwa na mfumo wa uchumi ambao umejengewa katika misingi ya mudharaba na musharaka, maana yake ni kwamba hata hali za maisha ya watu, watu wataishi kama wanadamu. Upande mmoja unakuwa una mtaji, upande mwingine una ujuzi wa kutumia mtaji huu katika uzalishaji. Hawa watakaa, watakubaliana, sawa, tunachukua kiasi hiki, sisi tunakwenda kuzalisha, tunagawana vipi? Wanakubaliana. Sasa wakishakubaliana, hiyo bidhaa itakayokwenda kuzalishwa, faida itakayopatikana, watakuja watagawana. Kwa hiyo hii huwa haingii katika gharama za uzalishaji, inaingia kama ni kitakachobaki baada ya kuzalisha. Kwenye mfumo wa riba inaweza kuwa kwa mfano benki kuu akaikopesha benki fulani, mtaturudishia riba ya 3%. Hiyo benki ikakopesha kwenye taasisi fulani ndogo ya fedha, tunakopesha pesa hizo ambazo wamezipata kutoka benki kuu, tutakukopesheni kwa 6%. Kwa maana ya kwamba zile tatu zitakuwa za kwao na tatu kwa sababu ana wajibu wa kurudisha huku benki kuu. Na hiyo taasisi ndogo ya fedha pengine anaweza akasema tunaikopesha labda SACCOS kwa 4%. Kwa hiyo mkopo umetoka kwenye 3% ukaja kwenye 6%, pengine ukaja kwenye 8%, Ukaja kwenye 10%. Mtu wa mwisho atakayekopeshwa ni mtu ambaye yuko ni mtu wa kawaida anayekwenda kukopa sasa. Huyu ndiye atakayekuja kulipa riba yote hii. Kwa hiyo atakayolipa sehemu itabaki na huyu atakuwa anarudisha, itakwenda mpaka kwa yule mtu wa mwisho. Sasa kwenye mfumo wa faida wa Kiislamu haiko hivyo. Unapotoa manake ni kwamba iende kwenye uzalishaji. Kwa hiyo kwanza unapunguza huu mlolongo, na pili unapunguza gharama kwa sababu inakwenda kwenye uzalishaji moja kwa moja. Lakini athari ya kuwa mmoja anamiliki fedha na mwingine akaomba apewe zile fedha akazitumia na akaweka riba yake, ikifika mwisho tukiona yule mwisho kule amelipa, na tole mfano wa riba, akiwa amelipa anarudisha, kwa sababu hawa kila mmoja amekaa tofauti tofauti. Hii benki kuu atajua kumbe ule mkopo ukienda kule kuna uwezekano wa fedha kupatikana nyingi zaidi. Sasa na wao kwa sababu fedha ndio bidhaa yao ya kuwafanya waendelee kuwepo, mzunguko wa pili hawawezi kuambia 3%, kuambia 5%. Na huyu anachukua mwanzoni anachukua aliweka 5% na yeye anapanda 7%. Sasa itakuwa inakwenda namna hiyo. Hii maana yake nini? Bidhaa ama bei katika bidhaa na huduma zitapanda. Na ndio maana mfumuko wa bei na riba vinaendana. Sasa kwenye utaratibu wa faida hivi huwa viendani. Sasa ndio maana Uislamu ukaacha kwamba hapana, fedha itazamwe iachwe kama ilivyo, isiguswe. Kwa sababu ukiigusa utasababisha matatizo mengi huko. Watu tutakuwa tunaminyana kwenye biashara huko. Na ndio maana zimewekwa sheria madhubuti kuhakikisha kwamba biashara inafanyika kwa uhalali. Katika Uislamu, kwenye historia ya Uislamu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina, tunafahamu alianza na kuwa na eneo kwa maana ya msikiti. Sehemu ya pili iliyofuata ilikuwa ni soko. Katika Uislamu soko ni sehemu ya ibada. Na ndio maana hii fikra alikuwa anazungumza Sheikh Muharram hapa. Ni muhimu kwa Muislamu wale wanaofanya biashara kujua kila kitu kinachohusiana na miamala ya kibiashara. Kwa sababu uhalali ukishakuwepo kule, tutakuwa tunawarahisishia watu maisha yao. Na huku upande wa pili itakuwa inaunga mkono kwa maana ya uzalishaji. Kutakuwa na ongezeko la uzalishaji wa bidhaa, kutakuwa na ongezeko la uzalishaji wa huduma na kadhalika. Na ndiyo maana kinachotazamwa kupitia utaratibu huu wa mudharaba na musharaka, ambao ndio msingi hasa wa mfumo wa fedha wa Kiislamu, ndio msingi hasa, kinachotazamwa ni ile athari yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyoikataza riba, amekataza kwamba msithubutu kuifanya fedha kuwa bidhaa. Bidhaa itabaki kuwa ni bidhaa, huduma itabaki kuwa ni huduma, na mtauziana kwa utaratibu. Na ndio maana sheria inakwenda mbali zaidi hata katika udhibiti wa bei, kwa sababu kuna, kama nilivyosema, upande huku wa micro imetazamwa kwa undani swala la soko. Kuna taratibu mbili ama njia mbili za bei, na zote katika Uislamu zinakubalika. Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukame katika mji wa Madina. Baada ya ukame ule, maswahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matarajio yao yalikuwa, kwa sababu vitu vilikuwa vinakwenda juu, matarajio yao yalikuwa, kwa namna anavyomjua Mtume, ni kama vile ingeingilia kati bei zipungue.
Lakini jibu alilowapa ni jepesi sana. Wingi, ukame, chanzo chake ni Mwenyezi Mungu. Hiyo bei ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa wanachuoni wanapoielezea hadithi hii ni kwamba Mtume hakutaka kuingilia kupanga bei, kwa maana bei ni kati ya mnunuzi na muuzaji, na kwa sababu alikuwa na hali ya ukame, kwa hiyo katika nadharia za kiuchumi panapokuwa na ukame, maanake ni kwamba hautakuwa na bidhaa za kutosha, mahitaji yatakuwa makubwa kuliko usambazaji. Katika hali ya namna hiyo, bei lazima iende juu. Sasa hii haikusababishwa na watu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa namna hali ya hewa namna ilivyokuwa, sababu hakuna mwanadamu ambaye anadhibiti hali ya hewa. Kwa hiyo akaiacha. Ndio wale wanaozungumzia soko huru ama soko huria, free market, ni hadithi hiyo. Lakini upande wa pili wanachuoni wanasema hapana, hadithi hii ukiitazama vizuri vile vile kuna udhibiti wa bei, kwa sababu kama ikitokea sasa ule uchache unasababishwa na mwanadamu, kuna sababu za nje, si hazitokani na Mwenyezi Mungu, ni sababu za nje, hapa lazima bei idhibitiwe. Yote kuhakikisha kwamba ndani ya soko kuna kuwepo na haki. Yote kuhakikisha kwamba bidhaa zinapozalishwa zinakuwa na thamani halisi na watu wanunua kwenye thamani halisi. Sasa tatizo la riba, huu uhalisia unakuwa huupati. Na ndio maana swali jepesi tu, haya mabenki makubwa nchi ambazo zimeendelea, riba wanatoa, kwa nini uchumi unaanguka? Kwa nini mabenki yanaanguka? Mwaka 1925 hali ya uchumi ya dunia, 29 hali ya uchumi ya dunia ilikuwa ni mbaya. 2008 na hapo katikati kuna vipindi vingi tu, kwa sababu hairuhusu riba, hairuhusu uchumi kuwa umekaa umetulia hivi. Riba haitoi ruhusa hiyo. Uchumi unapanda, unashuka, unapanda, unashuka. Nasikia watu maana hawana ajira, inaweza kutokea vurugu, ikatokea vurugu za kisiasa, ikatokea mmomonyoko wa kimaadili na mbalimbali yanatokea. Chimbuko lake ni riba. Maovu yote ambayo tunayo duniani, chimbuko lake ni riba. Lazima itaendelea kutengeneza watu wengi waendelee kuwa na fedha, waendelee kumiliki fedha, kwa sababu fedha ukishaifanya bidhaa, ukishaifanya fedha bidhaa, ni kwamba wengi wataikimbilia wawe nayo. Sasa wale ambao watakaobahatika kuwa nazo sasa, wakawa nazo nyingi sasa, wanatafuta njia zaidi ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa nazo nyingi. Sasa uchochoro mmoja unaotumika ni kwenye mabenki, kwenye masoko ya hisa, masoko ya mitaji. Kwa hiyo fedha zinaendelea kuwa na, kadri mnavyozidi kwenda mbele, watu wachache ndio ambao wanamiliki kiwango kikubwa cha fedha duniani. Miaka kama 9, 8, 10 iliyopita, matajiri 86 duniani, matajiri 80 duniani, pochukua wa kwanza, wa pili mpaka kufika 80, uchumi waliokuwa wanamiliki ni sawa sawa na uchumi unaomilikiwa na nusu ya watu wa dunia. Kwa takwimu za sasa ni watu 26. Matajiri 26, kutoka 80 mpaka 26. Watu 26 matajiri wa kwanza, wa pili mpaka 26, uchumi wanaomiliki ni sawa sawa na uchumi unaomilikiwa na watu wa dunia bilioni 3.8. Ukichukua matajiri 22 wa kwanza mpaka wa 22 duniani, uchumi wanaomiliki ni sawa sawa na uchumi unaomilikiwa na wanawake wote wa bara la Afrika. Hii ni kwa sababu ya riba. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipokataza riba amekataza kitu kikubwa sana. Na ndio maana nyuma yake kuna zaka. Zaka pamoja kwamba ni nguzo katika dini, unaweza ukaitazama kama ni utekelezaji Wa ibada, kwa sababu Uislamu hautaki kwa namna yoyote watu wawe wanakusanya mali, concentration of wealth. Sasa hawa wakiziweka fedha hizi, na Mwenyezi Mungu alijua haya, ndio maana iko zaka. Zaka maana yake ni kwa aina nyingine unaweza ukaitafsiri kama ni adhabu ama ni penalty kwa mtu ambaye amekusanya fedha halafu hataki kuwekeza. Sababu Uislamu unakuambia ukiwa na fedha wekeza, na kama uwekezi zitaliwa. Wapi ambao wanaweza kuwekeza? Sasa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Yamhaqu Allahu riba, mali yoyote ambayo ni ya riba, Mwenyezi Mungu amefutia baraka, haina baraka. Kwa maneno mengine, hamuwezi kunyanyuka, hamuwezi kutoboa, kwa Kiswahili cha mitaani. Wa yurbi sadaqat, na mali yoyote ambayo inatolewa sadaka, Mwenyezi Mungu ameiongezea baraka. Baraka ni kwa maana ya kwamba hii ina faida, mali ambayo msingi wake, uchumi ambao msingi wake kuwaelekeza watu kwenye kupata faida, uchumi huo lazima utakuwa na baraka. Na uchumi wote ambao msingi wake ni wa riba utawaelekeza watu kwenye hali ya maangamizi.